Leo Simba tunashangilia robo tayari tushafika. Nadhani ndio mwisho wa Simba hapo, kukomea robo kila msimu.
Kwa nini mwisho wa Simba? Kwa kumalizia, kwa nini mwisho wa Simba?
Sawa, kwa sababu tumeenda robo tatu hadi leo hatukujiuliza nini kilichotukwamisha kwenda kwenye nusu.
Baada ya siku nyingi sana hatimaye leo tunakutana tena.
Ndio.
Bwana, tumeziona vilabu vyetu viwili vikituwakilisha vyema kunako kimataifa. Unadhani hii inachagizwa na nini? Je, Yanga kufika hatua ya robo finali kushirikishwa na Simba kupata hatua ya robo finali klabu bingwa imechagizwa na wao kushindana ama kuna kitu gani ambacho kimekaa kiufundi zaidi?
Asante. Kwa jina naitwa Daudi Paulo. Napenda mpira wa miguu, ila ni mshabiki wa timu ya Simba. Yaani kwanza nilianza kupenda mpira ndio nikachagua timu ya kupenda. Tofauti na mashabiki ambao hawajielewi. Wengine walianza kupenda timu ndio wakachagua mpira. Wengine walianza kupenda wachezaji ndio wakachagua timu na mpira moja kwa moja. Si ndio? Kwanza niwapongeze Yanga kwa hatua waliofikia hadi sasa hivi. Taupongeza uongozi wa Yanga. Sifa za pili tazipeleka kwenye benchi la ufundi. Sawa. Viongozi wa Yanga nimewapongeza kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumvumilia kocha kukaa naye muda mrefu. Na haya ndio matunda tunakuja kuiona sasa hivi Yanga wanachokifanya. Sawa. Kitu kingine Yanga wamejifunza kutokana na makosa. Si ndio? Sababu Yanga baada ya kukosea msimu wa mwaka wa juzi ule pale, wanaingia klabu bingwa, wanatolewa mapema. Kuna baadhi ya vigezo viongozi wa Yanga wakasema kwamba kuna wachezaji walicheleweshewa vibali vyao. Si ndio? Wakatoka moja kwa moja. Wakaja msimu huu hapa wakawa mabingwa tena. Sawa, wakacheza kwenye preliminary round, kwenye first round hadi wakaja wakatolewa na nani? Na Al Hilal hapa. Sawa. Likaja dirisha dogo la usajili. Si ndio? Maana ya dirisha dogo la usajili ni kwenda kuziba nafasi husika ambapo panavuja. Yaani kama mchezaji fulani unaona namba inasheki kwenye timu, ndio sehemu kwenda kuziba. Kwa hiyo viongozi wa Yanga walichokifanya, kwanza kocha hawakumfukuza. Unajua ndugu mwandishi, katika vilabu vyetu vya Tanzania asilimia kubwa, sawa, viongozi wa vilabu wao wanajua wanachokifanya, sawa, ili waondoe lawama kwa mashabiki, wanamtanguliza kocha mbele, wanamtoa kama sadaka, sawa. Ila viongozi wa Yanga walivyoona sisi tuliosajili ndio kuna sehemu tumekosea, huyu kocha hamna haja ya kuondoka naye, sawa, wakawa wamembakisha kocha, wakafanya usajili wa dirisha dogo, wakamleta ule beki kutoka Mali
Pamoja na Kenneth Musonda.
Kennedy Musonda, akaingia na Mudathir haya tayari, sawa.
Dathlia.
Ina maana ukiangalia katika unbeaten zote za kwenye ligi na mechi za klabu bingwa hadi kuja kucheza na Al Hilal, Yanga alikuwa anatumia mfumo wa 4-2-3-1. Ina maana katika mfumo huu alikuwa anaanza Aziz Ki kwenye watatu wa mbele hapa kama playmaker, mbele anasimama mmoja Mayele, pembeni anasimama Morocco, upande mwingine anasimama Tuisila Kisinda, si ndio? Upande wa namba 8 hapa alikuwa anacheza Feitoto au Babu Kaju. Ina maana Aucho alikuwa anachezesha namba 6 ambaye hana sifa ya kucheza namba 6. Sawa. Bangala alishushwa kwenye center back hapa na Dickson Job. Pembeni akawa anacheza Juma Shabani, upande huku akawa anacheza Kibwana Shomari. Sawa. Huo ndio mfumo Nabi asilimia kubwa alikuwa anautumia. Wameenda kucheza mechi ya kwanza katika mashindano hayo waliopo sasa hivi. Wakaenda kufungwa idadi ya goli 2. Sawa eh? Tayari kocha Nabi akakaa akajiuliza sasa. Kwa hiyo Yanga mwandishi unavyoiona mwendelezo wake kufanya vizuri. Ifuatilie Yanga kuanzia mechi ya TP Mazembe na kuja zote hadi za huko. Kwa hiyo Nabi akaamua kubadili mfumo. Sasa hivi anaenda na mfumo wa 4-3-3. Ina maana anacheza 4-1-3-2. Kwenye moja hapa kapandishwa ni Kibangala. Kwenye namba yake husika ambao mwaka jana alichukulia tuzo akiwa namba 6. Si ndio eh? Ina maana huku Kibwana Shomari amekaa benchi anaanza Joyce Lomalisa, huku anakaa Juma Shabani. Sawa. Bakari Nondo alikuwa amekaa benchi kwa muda fulani, madhara yake tulikuja kuyaona. Sawa. Kwa sababu Yanga kama mwaka jana ilimaliza ligi ikiwa na goli 8 imefungwa ndani ya mechi 30. Lakini baada ya Bakari Nondo kukaa kwenye benchi, Yanga akacheza mechi 24 kama amefungwa goli 10 msimu huu hapa.
Goli 13.
Yanga 11.
Katika mechi sio 13.
11. Sawa. Ina maana katika mechi 24 kafungwa goli 11, si ndio? Mwaka jana katika mechi 30 alifungwa goli 8. Tayari Nabi akaona upande wa beki huu hapa kuna mistake nimezifanya, namchukua Bangala namrudisha juu kwenye namba yake, Bakari Nondo anarudi uwanjani kama kawaida.
Sawa eh? Watatu hapa tunaingiza ingizo la dirisha dogo ambaye ni Mudathir Yahya, Aucho na Jesus Moloko. Si ndio? Mbele tunasimama na mastreka wawili. Ina maana tunasimama na Msonda, tunasimama na Mayele. Sawa. Kwa aina ya kikosi, aina ya wachezaji hao hapa, mfumo ambao hataweza kufiti labda ni 442 Diamond peke yake. Sawa. Huu mfumo unaweza ukaenda na 442 ukasimamisha mastreka wawili mbele, si ndio? Ukasimamisha viungo wanne na huku wanne. Sawa. Huu mfumo unaweza ukacheza na mabeki watatu 352, wakasimama wawili mbele wale wale. Huu unaweza ukaenda na 4231 moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo Nabi alivyobadilika tangu siku ya Mazembe alitumia mfumo huo, tukaona Mazembe amekula chuma zake tatu, si ndio? Safi kabisa. Kwa hiyo inawezekana TP Mazembe kwenye game ya kwanza, game approach aliyokuwa ameifanya kwenye mfumo ambao Nabi alikuwa anatumia siku zote, kakutana na kitu kipya uwanjani. Yanga katoka hapa akaenda kucheza na Lili Bamako, si ndio? Ile game alikuwa ameshawini tayari, umakini tu ulikosekana. Dakika 3 akashindwa kuzilinda pointi 3 ndani ya dakika ngapi? Ndani ya dakika 2.
Moja ya sifa ambayo inasemekana katika nchi ya Mali, katika lile dimba kuna hali ya joto sana kuliko kawaida. Yaani joto la Dar es Salaam pengine ni cha mtoto kulingana na joto linalopatikana katika nchi ya Mali. Wanasema pengine ni sababu ambayo ilichagiza wao kushindwa kuhimili dakika 6 za mwisho na kuweza mechi kuisha ikiwa na sare ya bao 1-1.
Hapana, hiyo siwezi nikasema ni sababu. Inaweza ikawa sababu, lakini sio kwa kigezo kikubwa sana. Sababu kawaida ya sport science inasema kuadapt mazingira kuanzia siku 7 kwenda mbele, si ndio? Siwezi kusema ni sababu. Ili tatizo la kufungwa dakika za jioni ni shida kwenye nchi yetu nzima, sawa. Tumeona hata timu yetu ya taifa tumefungwa goli dakika ya ngapi? Tumeona hata upande wa Simba kuna baadhi ya muda unavyoenda. Tumecheza Simba na Raja hapa dakika 82, ubao unasoma Raja 1 Simba 0. Tukafungwa goli 2 ndani ya dakika ngapi? Ndani ya dakika 8. Sawa. Yaani vilabu vyetu asilimia kubwa wachezaji wanavyokuwa uwanjani, ikishafika 85 na kuendelea wanakuwa wanawaza kwenye vichwa vyao kwamba mpira ushafanyaje? Ushaisha moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo tu ni kupoteza tu makini kidogo. Ila tunavyosemaga kwamba kila kifo hakikosagi na ikosagi sababu, zinakuwa ni sababu mojawapo moja kwa moja.
Turejee kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya Ihefu dhidi ya Simba Sports Club. Ana mshindi kati ya hapa ataenda kukutana na Azam. Endapo Simba akikutana na Azam, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Simba na Azam, yani ukija kuangalia katika dabi za Dar es Salaam hapa, maana kuna dabi ya Dar es Salaam, kuna dabi ya Kariakoo. Sawa. Dabi ya Dar es Salaam ina maana Yanga na Azam, Simba na Azam, ndio huwa kuna mpira mzuri sana huo unachezwa wenye hadhi ya dabi, tofauti na sisi Simba na Yanga tukikutana. Sawa, unakuwaga mpira unakuwa haulizishi moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo ndugu mwandishi, klabu yangu ya Simba nikija kuangalia sasa hivi, mimi naipenda kwa sababu tu ni Simba. Sawa. Simba inakuwa kama na variation hivi, haina mwendelezo yani wa consistency moja kwa moja yani. Sawa. Kitu chochote bora ukitaka ukijua bora kwenye mwendelezo. Sawa. Lakini leo klabu ya Simba leo inakufurahisha, kesho haikufurahishi. Sawa. Simba sasa hivi wanachojivunia kwamba walishatengeneza tayari ukubwa. Ina maana wakiangalia kule Afrika sisi ni wanane tayari. Huku baadhi ya mashabiki ambao hawaelewi mpira sana wanazidi kutamba mtaani. Sawa. Lakini namba renki yako ya 8 ishi kama renki yako inavyosema, si ndio? Sababu unavyokuwa mtu mzima umefikia mtu umri fulani, ukiishi ukiwa na tabia fulani za umri mdogo, lazima kuna baadhi watu wakushangae. Sawa. Kwa leo asilimia kubwa Simba tunachojivunia sisi kwenye renki tunasoma ni wanane, na kule tumekusanya pointi nyingi za kupeleka timu 4 kila msimu. Na hatua tuliofikia robo sasa hivi ndio tunachojivunia hiki hapa. Tukija kuangalia EF na Simba, EF tunajua sio timu ndogo. Sawa. Watu wazima wote washakufa pale. Alianza Yanga akafa, akaenda Azam naye akafa. Singida naye nadhani juzi kati amekufa. Si ndio? Lakini tunaionaje EF ya mwanzo wa ligi na baada ya dirisha dogo? Tayari kuna maingizo mapya kule yameingia. Wameingia kina Yakuba, si ndio, kina Okwa, kina Pani wameingia. Na hao ndio wamekuja kui boost EF. Hadi sasa hivi nikija kuangalia kwenye ligi nadhani inasimamia nafasi ya 6 au ya 7 hivi tayari. Kwa hiyo haitakuwa game nyepesi. Sawa, kulingana na timu yangu ya Simba sasa hivi, Simba haina kikosi kipana hadi sasa hivi.
Sawa. Simba ina klasi ya wachezaji ila fomu iko chini, si ndio? Na hii yote inasababishwa na mwalimu wa viungo. Tunaona wenzetu upande wa Yanga, sawa. Katika pongezi zangu za benchi la ufundi, si ndio? Kwanza mwalimu wa viungo anafanya kazi yake sahihi upande wa Yanga. Ina maana mchezaji ambaye hakucheza miezi miwili ukimuingiza anakupa kitu. Mchezaji anayetoka benchi na anaingia wote wako kwenye spidi moja kwa moja. Sawa. Kwa upande wa Simba ndio tatizo hilo. Cha kwanza kinachotumiza kubadili makocha kila msimu, si ndio? Mpira tunaukosea heshima. Sawa. Yaani mpira ukiukosea heshima na wenyewe utakupa matokeo ambayo hayana heshima moja kwa moja. Sawa. Leo Simba tunashangilia robo tayari tushafika. Nadhani ndio mwisho wa Simba hapo.
Kwa nini mwisho wa Simba? Kwa kumalizia, kwa nini mwisho wa Simba?
Kukomea robo kila msimu. Sawa, kwa sababu tumeenda robo tatu hadi leo hatukujiuliza nini kilichotukwamisha kwenda kwenye nusu. Sawa. Ina maana kama ni ugonjwa tuitaka tuutibu, tungejua chanzo cha ugonjwa kwanza. Si ndio? Huwezi ukautibu ugonjwa bila kujua chanzo chake unasababishwa na nini. Tukija kuangalia kwenye kundi la Simba, ina maana kulikuwa na Raja, kulikuwa na Horoya, kulikuwa na Simba. Sawa. Kulikuwa na Vipers. Si ndio? Ukimuuliza Raja hapa, kipimo chako ni kipi hapa kwenda kuchukua kombe ya Afrika? Sawa. Raja atakwambia mimi kipimo sina. Si ndio? Lakini hawa watatu Simba, Horoya na Vipers, ukiwauliza kwamba kipimo chenu ni kipi kwenda nusu fainali, watakwambia kipimo chetu ni nani sisi? Ni Raja. Na tumeona kilichotokea, tumefungwa goli 6, ina maana kwa mechi mbili. 6 nje ndani na goli moja, moja kwa moja. Na hii level ya huyu Raja Casablanca, sawa, ndio timu zilizofuzu zinazoongoza makundi. Ina maana unamkuta Wydad, unamkuta Esperance, unamkuta nani na Mamelodi moja kwa moja. Sasa mwana Simba leo yote tumuulize kwamba kwa nini Raja akatufunga nje ndani? Jibu atakwambia tulizidiwa kiwango cha wachezaji, quality kubwa. Ina maana hizi quality ndio unazoenda kukutana nazo wapi? Kwenye robo finali kwenda nusu finali. Tumemwona beki wetu ule pale hadi tumeambiwa leo ana miaka 28. Tangu kaja Simba pale Onyango tunaambiwa na miaka 28. Sawa, leo ana msimu wa tatu. Si ndio? Maana hata siku ya kwenda kumpokea Mo airport pale alifika akampa shikamoo kwanza. Sawa. Akamuuliza mwanao anakuja saa ngapi? Kamwambia ni mimi hapa. Unaona tayari sasa. Tukija kuangalia usajili wa namba 6 sawa dogo tumeletewa leo Erasto Nyoni ambaye umri umeenda naye. Tunaletewa namba 6. Sawa. Huu tunategemea twende nusu fainali moja kwa moja. Juzi Shomari Kapombe akapata majeruhi. Hatujatangaziwa hadi leo. Na hadi anatoka pale tunamuona Kapombe anafanyeje? Analia moja kwa moja. Juzi tumemwona Gadili Michael kacheza upande wa Shabalala. Tayari kuna vitu fulani tulikuwa tunafanyeje? Yale majalo tulikuwa tunafanyaje? Tunakuja kuyamisi. Kwa ukija kuangalia kikosi kipana upande wa Simba ni hakuna. Ukitoa wachezaji watatu au wanne kama Yanga alichokifanya juzi na TP Mazembe, tayari Simba inakuwa na cheki moja kwa moja.